Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa second preliminary round wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa New Amaan Complex uliopo visiwani Zanzibar ni Mtanange, ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya CBSA kutoka katika nchi ya Ethiopia, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 6-0, ambapo Yanga Sports Club wameweza kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga Sports Club wameweza kuweka historia kwa mara ya kwanza. Yanga Sports Club wameweza kutinga hatua ya makundi back to back, yani kwa maana kwamba msimu uliopita wametoka kucheza hatua makundi na hatimaye msimu mpya wanakwenda kucheza hatua makundi. Fahamu katika magoli 6 ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyafunga katika kipindi cha kwanza dakika 35 kupitia kwa Clatous Chama aliweza kuiandikia klabu ya soka Yanga Sports Club bao la kuongoza kutokana na pasi nzuri ambayo iliweza kupigwa na Pacome Zouzoua, lakini kutokana na composure ambayo Chama alikuwa nayo, basi akaweza kuiandikia klabu ya soka Yanga Sports Club bao la kuongoza. Lakini katika dakika 46 ya kipindi cha pili Clement Mzize akaweza kuiandikia klabu ya soka Yanga Sports Club bao la pili. Dakika ya 75 Stephane Aziz Ki master huyu akitokea bench akichukua nafasi ya Pacome Zouzoua akaiandikia klabu ya soka Yanga Sports Club bao la tatu. Na dakika ya 87 Mudathir Yahya Abbas akipokea pasi nzuri iliyopigwa na Prince Mfumelo Dube akaiandikia klabu ya soka Yanga bao la nne. Lakini dakika 90 Duke Abuya, kiungo mshambuliaji mpya wa klabu ya soka Yanga, akaweza kufungua akaunti yake ya magoli katika kikosi cha Yanga Sports Club na kuweza kupachika bao la tano kwa upande wa kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini dakika 93 Stephane Aziz Ki akaandika bao lake la pili kati ya magoli 6 ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyafunga mbele ya CBSA, lakini ikawa ni bao la sita kwa upande wa Yanga Sports Club, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka Yanga Sports Club imeweza kufanikiwa kushinda bao 6-0. Na aggregate kutokana na michezo miwili ambayo imeweza kuchezwa Yanga dhidi ya CBSA, basi Yanga Sports Club mechi ya kwanza walishinda bao 1-0, huku mchezo wa pili wakishinda bao 6. Kwa hiyo Yanga wametinga hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika wakishinda magoli 7-0 dhidi ya CBSA kutoka katika nchi ya Ethiopia. E bwana, kama ni Mtanzania umefurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata dhidi ya CBSA, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo wa Yanga dhidi ya CBSA. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CBSA kutokea katika nchi ya Ethiopia kumalizika na klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi kwa aggregate ya mabao 7-0, yaani kushinda magoli 6 katika mchezo wa kwanza na goli 1 katika mechi ambayo iliweza kuchezwa pale nchini Ethiopia. Basi kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno. Manara anasemaje? Manara anasemaje? Anasema hivi: Alhamdulillah, yanabaki mshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata. Kisha kaandika hivi: well done it. Thanks wachezaji na benchi la ufundi, ushindi wa maana sana umeonyesha ukubwa wa timu ya wananchi. Lakini kupitia ndugu Ali Kamwe, yeye ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata, kisha akaandika hivi: tumefyeka, akaweka na vimoji vya mikono kwamba wamefyeka, kwa sababu ikumbukwe kauli mbiu ya Yanga Sports Club siku ya leo ni kwamba walikuwa wakienda kufyeka, yani kwamba wanaenda kusafisha njia kwa ajili ya wao kuweza kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club anasemaje? Anasema hivi: nyuma mwiko walikwepa aibu kwa Mkapa, wameingia mashabiki buku wakaona waende Zanzibari kauwanja kadogo na hako kamewashinda kujaza. Kwa hiyo kwa upande mwingine huyu ni Ahmed Ali akipigia kijembe kizito, kwa sababu ikumbukwe klabu ya soka Yanga Sports Club wameshindwa kujaza uwanja wa Amani New Complex ambao ulikuwa pale visiwani Zanzibar wakati wakicheza mechi yao dhidi ya CBSA. Kwa hiyo Ahmed Ally ameweza kutuma kijembe kizito kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Nini maoni, mtazamo kwa kile ambacho Ahmed Ally amekisema Manara na Ali Kamwe? Toa maoni yako katika comment na sitakuja kuyasoma.